Hizi ni taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali, na hii ni Uhondo TV. Moja kati ya taarifa kubwa siku ya leo ni kuhusiana na taarifa ya uteuzi ambao amefanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na utenguzi kwenye nafasi mbalimbali kama ambavyo imetokea siku ya leo. Karibu sana kwenye taarifa hii. Mimi ni Emmanuel Charles na hii ni Uhondo TV. Karibu sana kwa taarifa hizi kutokea Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, na naamini uko tayari sasa tuweze kujuza taarifa hii ambayo imekuwa ni kubwa kwa siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumamosi Septemba 23, 2023, na sisi tumekutana kuweza kujuzana juu ya ndani zaidi. Kama hujaipata taarifa hii basi hapa hujachelewa, huu ndo wakati wake zaidi kuweza kuipata taarifa hii kwa uzuri kabisa kama ambavyo imeweza kujiri. Tutazame taarifa hii kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, kubwa zaidi ikiwa ni kuhusiana uteuzi ambao ameufanya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tukianza kutazama taarifa hii kama ambavyo imeweza kujiri kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, inaweza kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na utenguzi wa viongozi mbalimbali kama ifuatavyo. Kama ambavyo inaeleza taarifa hii kwa uzuri kabisa ikisema, wa kwanza amemteua ndugu Saidi Othman Yakubu kuwa balozi. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Yakubu alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ikiendelea kueleza taarifa hii pia, wa pili ambaye ameteuliwa amemteua ndugu Gerson Msigwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kabla ya uteuzi huo, ndugu Msigwa alikuwa mkurugenzi wa habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Nafasi iliyoachwa wazi ya mkurugenzi wa habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali itatangazwa baadaye. Taarifa hiyo kama ambavyo imeendelea kueleza hivyo kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Tukiendelea kutazama taarifa hiyo ya